Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, najihusia pamoja na kuhusieni ndugu zangu katika imani kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kushikamana na yale yote aliyotuamrisha na kuacha aliyotukataza. Ndugu Waislamu, hutuba yetu ya leo ni mwendelezo wa hutuba iliyopita. Hutuba iliyopita ilikuwa na anwani inayosema salahul abnai yanfa'ul aba, wema wa watoto unawanufaisha wazazi. Kutengenezeka kwa watoto, wazazi wanapata manufaa wakiwa hapa duniani, lakini pia na kesho akhera watapata manufaa makubwa zaidi. Ndugu zangu, na tukaangalia katika hutuba iliyopita miongoni mwa sababu ambazo zitapelekea watoto wetu kutengenezeka, watoto wetu kuwa wema, tulitaja sababu moja, nayo adduau, ni dua, kuwaombea dua, kuwaombea dua watoto kabla hawajaja duniani, lakini pia wanapofika duniani, basi kukithirisha sana kuwaombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, awajalie wawe watoto wema. Ni miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea watoto hao kuweza kutengenezeka. Lakini pia tukaangalia mifano wakiwemo mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wapo ambao waliwaombea dua watoto wao na tuliona matokeo ya dua zao, Mwenyezi Mungu alizikubali na watoto hao wakawa wema. Ndugu zangu, hotuba yetu ya leo tunaangalia sababu ya pili, sababu ambayo inapelekea kuwafanya watoto wetu wakawa ni wema, na sababu hiyo ni salahul aba. Salahul aba, kutengenezeka kwa wazazi, wazazi kuwa wema. Ndugu zangu, wazazi watakapokuwa wema, basi itakuwa ni sababu pia ya kuwafanya watoto hao wakawa wema, kwa sababu watoto wanajifunza, watoto wanajifunza na wanaathirika sana kwa kuona. Wakishaona wazazi wao wamejipamba kwa tabia ya wema, wamekuwa ni watu wazuri, wameshikamana na yale ambayo ameyaamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hiyo pia hupelekea kuwafanya watoto hao nao wakawa wema. Na kinyume chake hivyo hivyo, wazazi wakiwa wabaya, wazazi wakiwa sio wema, hawashikamani na yale ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hupelekea pia hata watoto nao wakawa hivyo hivyo, illa man rahima rabbi, isipokuwa wachache ambao Mungu atawahurumia, atawarehemu, ndio wanaweza kukaa katika msimamo, wasiathirike na tabia za wazazi wao. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tuna uwajibu ikiwa tunatamani na tunapenda sana watoto wetu waweze kutengenezeka, watoto wetu waweze kuwa wema, basi kuna uwajibu sana wa sisi wenyewe kwanza kujipamba kwa wema huo. Tukishajipamba kwa wema, basi itakuwa ni sababu pia ya hawa watoto wetu kuweza kutengenezeka. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Anasema enyi mlioamini, Ya man amantum billahi haqqal iman, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu ukweli wa kumwamini. Lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mnayasema msiyoyafanya? Kwa nini mnayazungumza msiyoyafanya? Ni chukizo kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuyazungumza yale ambayo hamuyafanyi. Ndugu zangu, katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi kama wazazi, yale ambayo tunayataka na kuyaamrisha kwa watoto wetu, kwamba mtoto ajipambe kwa tabia iliyokuwa njema, mtoto ajipambe kwa uadilifu, mtoto ajipambe kwa ukarimu, kwa upole. Basi kwanza wewe mzazi jipambe kwa tabia hiyo. Usimwamrishe mtoto tu. Ndiyo Mwenyezi Mungu anakuambia, akituambia sote, lima taquluna, kwa nini nyinyi mnayasema, mnayaamrisha, mnawaamrisha watoto wenu yale ambayo nyinyi wenyewe hamjipambi nayo. Lima taquluna ma la tafaluna. Ndugu zangu, na kufanya hivyo ni chukizo kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tukitaka watoto wetu waweze kutengenezeka, wafikie katika daraja la wema, wakawa ni wazuri, alafu kesho tukanufaika mimi na wewe kupitia watoto wetu hawa, basi kwanza kabisa sisi wazazi tuwe na istikama, tusimame vizuri, tujirekebishe, tutengeneze vizuri akhlaki zetu. Tukifanya hivi itakuwa ni sababu kubwa ya kuwafanya watoto wetu waweze kutengenezeka. Ndugu zangu, sababu ya pili na sababu ya mwisho au ni sababu ya tatu tukiunganisha na sababu tuliyoitaja katika hutuba iliyopita, ni kuwafundisha watoto wetu na kupandikiza katika nafsi zao maelekezo, mafundisho aliyotuachia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mwongozo ambao ametuachia Mtume, maelekezo na mafundisho, tuwaelekeze watoto wetu, tuwafundishe watoto wetu. Hii ni sababu kubwa katika sababu za kuwafanya watoto wetu wakaweza kutengenezeka. Na katika mafundisho haya, fundisho la kwanza kabisa liwe ni gharsu fi nufusihim tauhidillahi, ni kupandikiza katika nafsi zao kumpwekesha Mwenyezi Mungu, wajue Mwenyezi Mungu ni nani, Mwenyezi Mungu ana sifa gani, Mwenyezi Mungu yuko vipi. Hili ni jambo la msingi sana ndugu zangu Waislamu. Kana watoto wako waelekeze ukubwa wa Mungu, waelekeze uumbaji wake, waelekeze ufanyaji wake. Na tunajua kabisa at-ta'limu fi sighar kannakshi ala alhajar, kutoa mafunzo katika utoto, kuwafundisha hawa watoto wadogo, ukawafundisha tauhidi, kumpwekesha Mwenyezi Mungu, ni kama vile unaandika na kuchonga juu ya mawe. Maandishi unayoyachonga juu ya mawe hayapotei leo wala kesho. Ni maandishi ambayo yatadumu, labda mawe yenyewe haya yakachukuliwa yakavunjwa, ndipo maandishi yatapotea, lakini madamu mawe yapo, haya maandishi hayawezi kupotea. Kwa hiyo kama yalivyokuwa maandishi haya juu ya mawe haya yakawa na sifa ya kuto kupotea, ndivyo mafunzo ambayo tutakayowatoa kwa watoto wetu hawa wadogo yatakavyonasa katika vichwa vyao. Kwa hiyo tuwanasishe hawa watoto katika vichwa vyao, kwanza wajue kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajue Mwenyezi Mungu ni nani, utukufu wa Mwenyezi Mungu. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na sahabiyu Ibn Abbas, Mtume anamwambia inni uallimuka kalimat ya ghulam, anamuita ewe kijana, hakika mimi nitakufundisha maneno, nitakufundisha maneno haya ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia ihfadhillah, muhifadhi Mwenyezi Mungu, yahfadhuka, Kumhifadhi Mwenyezi Mungu, yani kwa maana ni kushikamana na yale ambayo Mungu amekwambia fanya ukayafanya, yale ambayo Mungu amekwambia acha ukayaacha. Ukifanya hivi, yahfadhuka, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Mtume anamfundisha kijana, mtoto anamfundisha maneno haya ya kumjua Mwenyezi Mungu na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Anamwambia ihfadhillaha tajiduhu tijahaka, muhifadhi Mwenyezi Mungu utamkuta Mwenyezi Mungu yuko mbele yako. Yani kwa maana kila jambo mtegemee Mwenyezi Mungu, kila jambo mtegemee Mwenyezi Mungu. Katika kumtegemea kwako Mwenyezi Mungu, basi Mungu utamkuta mbele yako, kwa maana kila jambo utaona ni jepesi, kila jambo litakuwa linakwenda kwa sababu umejiegemeza na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anaendelea kumfundisha kijana, anamwambia idha sa'alta fas'alillaha, utakapotaka kuomba, una shida, basi shida yako hiyo muombe Mwenyezi Mungu. Unataka kuomba, muombe Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, haya tukae na watoto wetu, tuwaelekeze watoto wetu kwamba watoto, mkiwa na shida, shida yoyote ile, mtoto anaweza kuuliza baba, hata kalamu natakiwa kalamu shuleni, daftari, nayo ni muombe Mwenyezi Mungu. Mwambie ndiyo, muombe Mwenyezi Mungu. Ukitaka kuomba chochote muombe Mwenyezi Mungu. Lakini Mtume anaendelea kumwambia wa idha sta'anta fasta'in billahi, na ukitaka msaada, msaada wa aina yoyote ile, basi msaada huo mtake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa'lam, elewa ewe mtoto, ewe kijana, elewa anna al-ummata law ijtama'at, laiti kundi lote, umma wote, dunia yote ikakusanyika, ala an yanfa'uka bishai'in, ili waweze kukunufaisha wewe kwa chochote kile, lam yanfa'uka illa bishai'in kad katabahu Allahu lak, kamwe hawawezi kukunufaisha, hawawezi kukunufaisha, kukupa manufaa yoyote yale. Dunia nzima ikakusanyika, watu wa aina mbalimbali, watu wenye mali ambao unataraji labda mtu akatoa mali yake, watu wenye ilmu, watu wenye ujuzi, watu wenye maguvu, wakakusanyika wote hao wakawa pamoja ili wakunufaishe wewe. Hawawezi kukunufaisha kwa chochote isipokuwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuandikia wewe unufaike nacho. Walau ijtamau, na kama wakikusanyika hao hao watu, ala an yadhuruka bishai'in, ili wakudhuru kwa kitu chochote kile, wakakusanyika wenye manguvu, wenye masilaha, wenye kila kitu, ili wakudhuru wewe mmoja, lam yadhuruka bishai'in, hawawezi kukudhuru wewe kwa chochote kile, illa bishai'in kad katabahu Allahu alaika, isipokuwa kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuandikia wewe udhurike, basi hicho ndicho utakachodhurika. Rufi'atil aklam, kalamu zimekwisha nyanyuka, wajaffati suhufu, na kurasa zimekwisha kauka. Ndugu zangu, maneno haya ni maneno ya dhahabu, ni maneno ambayo yana thamani kubwa, yana nafasi kubwa ambayo tunatakiwa kuwafunza watoto wetu, lakini pia na sisi wenyewe tujifunze na tuyafanyie kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallama anaelekeza haya, anamuelekeza yule kijana, lakini kupitia vijana wote. Maneno mazuri yaliyoje! Ukamfunza mtoto wako kwamba anatakiwa kumhifadhi Allah, kuhifadhi maamrisho ya Allah na makatazo yake. Akifanya hivi Mwenyezi Mungu naye atamhifadhi. Ukamfundisha mtoto wako, mwanangu, mwanangu, mtegemee Mungu, muhifadhi Mwenyezi Mungu katika mambo yako, utamkuta mbele yako. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika mambo yako. Ukamfundisha mwanao, unapotaka kuomba chochote muombe Mwenyezi Mungu. Ukitaka msaada wa chochote mtake msaada Mwenyezi Mungu. Maneno mazuri yaliyoje!
Ndugu zangu, leo tunaona jamii imeharibika na tukiwepo sisi wazee wenyewe. Yaani tunaona tu bila ya fulani, bila ya fulani, maisha hayawezi kwenda. Hawa watoto tusipowafundisha maneno haya, tauhidi hii, leo unakufa wewe mzazi, ndipo unamuona mtoto anazungumza maneno ya kuonyesha kwamba ameondokewa na tegemezi. Wewe ndio tulikuwa tunakutegemea baba yetu. Baba umekufa baba, nani atakayetusaidia? Baba nani atakayetufaa? Hatujawafunza watoto wetu tauhidi, hatujawafundisha maneno haya ya kumjua Mwenyezi Mungu na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, katika maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo tunatakiwa kushikamana nayo, ikiwa ni sababu ya kuwafanya watoto wetu wawe wema, ni kuwafundisha tauhidi wakamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, lakini jambo lingine katika maelekezo aliyotuachia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuwa karibu sana na hawa watoto, kuwa karibu nao watoto, tusiwafanye watoto wakawa mbali na sisi, yaani tukawalea kwa malezi ambayo mtoto hatamani kuwa jirani na baba yake, mtoto hatamani kukaa na baba yake. Tusiwalee kwa malezi haya. Mtoto hutakiwi kumkaripia kila wakati, unamkaripia kila wakati, unampiga kila wakati, unamgombeza kila wakati. Haitakiwi hivi katika malezi, ndugu zangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi na mtumishi wake, mtumishi sio mtoto wake, ameishi naye miaka 10. Mtume hakuwahi kumkaripia hata siku moja. Ni mtumishi huyu, hata siku moja hakuwahi kumkaripia, hakuwahi kumwambia kwa nini umefanya hiki, mimi sikusema ufanye, hata siku moja. Huyu ni mtumishi. Vipi mtoto wake? Vipi wajukuu wake? Kwa hiyo ndugu zangu, watoto hawa tuwasogeze, wawe karibu yetu, watoto wawe na hamu. Hata baba ukiondoka, mtoto ana hamu, baba urudi. Wakati mwingine baba unaondoka, mtoto ana hamu, wakati mwingine analia, baba unaenda wapi baba, mimi nataka ubaki. Tuwalee katika malezi kama haya. Malezi kama haya yatawafanya watoto wetu kufikia katika wema. Watajifunza mazuri kwetu, lakini nao watayachukua hayo mazuri, lakini baadaye manufaa yatarudi kwetu sisi wenyewe. Siku moja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akiwa amekaa na mjukuu wake Al-Hasan, fajaa Al-Aqra ibn Habis, akaja bwana mmoja anaitwa Aqra ibn Habis. Fa absara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yukabbilu Al-Hasan. Huyu Al-Aqra ibn Habis alipofika pale, anamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anambusu mjukuu wake Al-Hasan, anambusu. Kumbusu mtoto manake ni kuonyesha ule ujirani, kwamba upo jirani na watoto wako, upo jirani na wajukuu zako. Mtume anambusu yule. Alipoona lile jambo, Al-Aqra akastaajabu sana, akashangaa sana, akasema inni li asharatun min alwalad, mimi na watoto 10. Anasema Al-Aqra, mimi nina watoto 10, ma qabbaltu ahadan minhum, wallahi sijawahi kumbusu hata mmoja katika watoto 10. Na watoto 10, katika hawa watoto 10 sijawahi kumbusu hata mmoja. Mtume akasema man la yarhamu la yurham. Akasema kwa hali hiyo inaonyesha wewe huna huruma kwa watoto wako. Kwa hiyo kama huna huruma, basi na wewe huwezi kupata huruma. Usipowahurumia watoto, hakuna yeyote atakaye kuhurumia wewe, wala si Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hili linaonyesha ule ukaribu, mpaka inafikia mtoto kumbusu, mtoto kumkumbatia. Linaonyesha ule ukaribu, namna ambavyo tunafundishwa tuwe jirani, tuwe karibu na hawa watoto wetu. Ndugu zangu Waislamu, katika mwongozo ambao ametuachia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mwongozo ambao utawafanya watoto wetu waweze kutengenezeka, watoto hawa wakawa wema.
Ni kuwafundisha watoto al-ibadat, ibada, na hasa ibada ya swala, kuwazoesha, ta'widuhum, kuwazoesha watoto ibada ya swala. Mara ngapi ndugu zangu tunakuja tu sisi wazazi, watoto wetu tumewaacha majumbani, hakuna anayeswali. Haya, inawezekana umekuja msikitini, umetokea kazini, lakini bado ukipata nafasi ya kurudi nyumbani hata huulizi mmeswali. Yaani umeswali wewe imetosheka. Wale wengine ambao wewe ndio msimamizi wao, wewe ndiye ambaye namba moja kuulizwa juu ya hao, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ni mchunga. Wewe ndiye mchunga kwa hawa watoto wako, na wewe ndiye utakayeulizwa juu ya watoto wako. Umeridhika tu, watoto hawaswali wala huulizi tena, sio watoto, mpaka mke. Mume anaswali, mke aswali. Familia nyingine unakuta mke anaswali, mume aswali, lakini maisha yanaendelea, watu wanaona kawaida tu. Ndugu zangu, hawa watoto ili wawe wema, ili wafikie kuwa ni wazuri watoto hawa, wajipambe kwa tabia nzuri, na baadaye tuweze kunufaika sisi wazazi, mtoto huyo aweze kusimama akasema, rabbi ighfirli waliwalidayya, e Mola wangu, na kuomba unisamehe mimi na wazazi wangu. Mola, na kuomba unisamehe mimi na wazazi wangu. Mtoto huyu haya maneno atayasema wakati gani kama aswali? Maneno ambayo yanatakiwa kusemwa kila katika swala, atasema wakati gani? Wapi atayasema kama haswali? Kwa hiyo watoto wetu tuwazoeshe katika ibada ya swala, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyohusia akasema, muru auladakum bisalat, waamrisheni watoto wenu kuswali. Wahum abnau sab'i sinin, na wao wakiwa ni watoto wa miaka 7. Angalia umri unaotakiwa kuanza kuwaelekeza watoto ibada, swala, saumu. Watoto hawa wakishafikisha miaka 7, huu ndio umri ambao tunatakiwa kuanza kuwazoesha, kuwaelekeza, kuwafundisha, kushikamana nao mikono. Unaenda msikitini mguu kwa mguu, wakiwa na umri wa miaka 7. Wadhuribuhum bi'ashr, na muwachapeni hawa watoto wanapofikisha miaka 10. Ikiwa watoto wamekuwa wavivu, miaka 10 bakora zianze, miaka 10 bakora za kuwaadabisha, kuwafundisha, kuwaonyesha kwamba hii ni ibada ya Allah ambayo inatakiwa kutekelezwa. Ukichelewa umri huu ukichelewa 7, 10 mpaka anafika baleghe, omba msaada mkubwa sana kwa Mungu. Omba msaada mkubwa sana kwa Mungu, vinginevyo mtoto huyu atakushinda. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwafundishe watoto wetu katika ibada ya swala, na ndio maana utakuta hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa katika baadhi ya swala zake, na hasa salatu nafila, swala za sunna, Mtume alikuwa akija akiswali msikitini swala ya dhuhuri mfano, akiswali swala ya dhuhuri, Mtume huyo anaondoka anarudi nyumbani kwake. Nyumbani kule ndo ataswali sunna baadia, sunna ile baadia baada ya dhuhuri anaswalia nyumbani. Kwa nini anaswali nyumbani? Ili kuwaonyesha watoto wake, wajukuu wake kwamba kuna kitu kinaitwa swala. Hata hawa watoto wakaona, huyu baba kila wakati ameenda msikitini, lakini akirudi nyumbani pia anaswali. Watoto yeye kitu kinakaa, watoto wanaathirika kwa kuona namna wanavyoona linafanyika hili jambo, watoto wanaathirika. Lakini leo tumeyafanya majumba yetu kama makaburi. Sawa, unaswali, ukiswali msikitini basi swali msikitini, una nafasi ya kurudi nyumbani, nyumbani kaswali sunna, ili kuwaelekeza na kuwafundisha watoto wajue kwamba kuna kitu kama hiki kinatakiwa. Ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo muhimu sana kama tutashikamana nayo, na itakuwa ni sababu ya watoto wetu kuweza kutengenezeka. Wallahi tunatamani sana watoto wetu hawa wakawa katika mstari, watoto wetu hawa wakashikamana na ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watoto wetu hawa sisi tunaondoka katika dunia hii, wao ndio wakawa wa kusema ya Allah, Rabbi ighfirli, Allah nisamehe mimi na wazazi wangu. Watoto wetu hawa ndio ambao wakasema leo nataka nimtolee sadakatun jari ya mzee wangu. Hawawezi kuyafanya haya kama hawajawa wema, na hawawezi kuwa wema kama tusiposimama imara. Kwa hiyo ndugu zangu, kila mmoja ajipinde, kila mmoja asimame imara, lakini amtegemee sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu yote yana Mungu. Haya yote yana Mungu, yanahitaji msaada mkubwa sana wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa lile ambalo Mungu amelipanga, kwa sababu alilopanga Mungu ndivyo litakavyokuwa. Nabii Nuhu alayhi salam, mtoto wake hakumfuata, na mtoto wake ni mtu wa motoni, mtoto wa mtume. Kwa hiyo yanahitaji msaada wa Allah. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi katika haya tuliyoyasikia, na kila mmoja akiondoka akirudi nyumbani kwake, makazi yake, aweze kuyafanyia kazi. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba yastajib lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana innaka qaribun mujibud da'awat ya qadi al hajat ya kafi al muhimmat. Allahumma a'izz al islam wal muslimina fi kulli makan. Allahumma ansur ikhwanana fi Filistin. Allahumma ansur ikhwanana fi Filistin. Allahumma ansur ikhwanana fi Sudan. Allahumma ansur ikhwanana fi kulli makan birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.